Watu ambao wanachukizwa na nyinyi kuonekana kama mnaenda kama Harmonize na Kajala.
Hatujawahi kuambiwa. Hatujawahi kuambiwa, so mtu akituona, oa nyie kweli hatari.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, kupitia hii news nimekutana na Kajala, huyu hapa niko naye, Konde ndo huyu, ya hujakohoa watu wakusikie vizuri.
Yeah.
Si ndio? Tuko nao hapa live. Basi bwana, tuwaache mwende mapumzikoni au nyinyi hampumziki?
Tunapumzika.
Si ndio? Lolote la kumalizia kuambia washikaji zenu ambao wameona na wamependezwa na kazi zenu mnazozifanya. Ukikutana na Harmonize na wewe ukikutana na Kajala utamwambia nini?
Mi nikikutana na Harmonize for the first nitamwambia brother, mi kwanza ni mtu nakubali sana and I need your help, I need your support. Kama mdogo wako najitafuta, kwa hiyo ukiweka baraka zako kwangu pia, na mtu yoyote anayetuangalia hapa tunaweza kumwambia
Akusaidie nini Konde? Samaliza kila kitu hapa, akusaidie nini?
for the first tunahitaji management iliyokuwepo imara. Tuna kwenye kuimba sasa, nataka kuimba, kwa hiyo tunahitaji management ya kupush mambo hayo.
Management kwenye nini? Au unaenda kama msanii? Na Kajala ukikutana naye Kajala mwenyewe utamwambia nini?
Mi cha kwanza mi namkubali Kajala kwanza hicho, alafu kingine support yake kwangu, mi naigiza. Naigiza. Ya, naigiza, mi ni video vixen. Kwa support yake kwangu kidogo iendelee, japokuwa ni chipukizi na kuja kuja hivyo.
Kwa walivyoachana nyinyi mmechukizwa, mnatamani warudiane au hivyo hivyo baridi?
Mi natamani warudiane.
Konde vipi, unatamani warudiane au waendelee mikausho?
Yaani wakirudiana hapo ndo tuna match zaidi, kwa sababu wakienda Mlimani City tupo Mlimani City, wakienda sijui Palm Village tupo Palm Village. Hapo tunatembea mule mule. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa napata changamoto zile, tunafanya kivetu vetu, na sisi ni yani wao ni role models wetu.